Alhamdulillahi ala ni'mati al-iman wal-islam, wassalatu wassalam ala ashrafil anam nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, jambo la kwanza nitangulize shukurani kwa kupewa hii nafasi katika hadhara hii, katika jitimai hii, nami niwe mmoja wa miongoni mwa wale ambao watakaozungumza katika jitimai hii. Ndugu zangu katika imani, jana baada ya maghrib Sheikh Msabaha alizungumzia hofu na matarajio katika kujenga imani. Ni jambo kubwa sana, ni katika misingi ya imani ambayo Muislamu haimpasi huwa haifahamu, kwa sababu ni kitu kilichozungumzwa kwa mapana na marefu. Bila ya hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila ya hofu ya akhera, mwanadamu atajifanyia anavyotaka. Ataua, atanyang'anya, atazini, atalewa, atasema uongo, kila jambo atalifanya, kwa sababu moyo wake hauna hofu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hofu ndio inayomfanya mtu atekeleze yale aliyoamrishwa, na hofu ndio inayomfanya mtu ajiepushe na ajiweke mbali na yale aliyokatazwa na yale aliyokatazwa na Allah Tabaraka wa Taala. Lakini pia yule aliyojichafua na maasi na madhambi ya kila aina, akapindukia katika kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asiwe ni mwenye kuvunjika moyo na mwenye kukata tamaa kwamba hatosamehewa dhambi zake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akirudi kwa Mwenyezi Mungu awe na uhakika tu kwamba Allah atampokea, na ndio hiyo rajaa, kwa sababu hofu ikizidi sana inakuwa na matokeo yasiyokuwa mazuri, inampelekea mtu akate tamaa na avunjike moyo. Lakini matarajio naye yakiwa juu zaidi, kwamba mimi nitasamehewa tu, mimi nitasamehewa tu, inna Allaha ghafurur rahim, akajikita kwenye maasi kwa kuwa na matarajio atapata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyo tayari kashaangamia. Ndio maana kuna balance, na ametoa mfano mzuri sana Sheikh wa pedeli za basikeli, kwamba huku ni hofu na hii huku ni rajaa. Ili basikeli iweze kwenda, pedeli zote mbili lazima zifanye kazi. Ikifanya kazi moja, basikeli hiyo haiwezi kwenda kokote. Ndugu zangu katika imani, mimi nilitaka nizungumze athari ya imani katika maisha ya mwanadamu.
Athari ya imani katika maisha ya mwanadamu ina matokeo gani kwa huyu muumini? Imani inamjenga vipi? Inamwelekeza kuelekea wapi imani yake? Ni watu wawili tofauti kabisa, tena baina ya mashariki na magharibi, baina ya yule mwenye imani ya kumwamini Allah tabaraka wa taala na akaiamini siku ya mwisho kwamba atasimamishwa mbele ya Allah na atalipwa kwa yale aliyoyafanya katika uhai huu na maisha haya ya dunia, na akajifahamu na akajijua. Kama wanavyosema wasemaji, inashangaza mwanadamu. Yaani inashangaza mwanadamu amekuja hapa hana kitu kabisa. Hata kama baba yake ana kitu, lakini yeye hana kitu, kwa sababu kile si cha kwake. Lakini akajitahidi akakusanya kila kitu katika maisha haya dunia. Akakusanya vyeo, wake, watoto, mali. Kila unakopita unaambiwa jengo lile, ardhi ile, mtoto yule, cheo kile ni cha kwake. Kajikusanyia kila kitu. Alikuja hana kitu, akakusanya kila kitu. Lakini akaondoka hapa akaacha kila kitu. Akaondoka yeye tu, vyote akaviacha katika alivyokusanya, akaviacha hapa duniani. Lakini siku ya kufufuliwa atahesabiwa kwa kila alichokikusanya katika maisha haya ya dunia na akakiacha. Na hakwenda navyo kule, ameenda yeye, na atahukumiwa kwa hayo. Huyu ndio mwanadamu, sio ng'ombe wala sio mbuzi. Mbuzi hana anachokusanya, hana anachochuma. Atazaa, lakini mtoto huyo sio wa kwake, wala hapewi ubini wake. Ameondoka hana kitu, ataishi hapa hana kitu, na huko akhera hatohesabiwa chochote. Lakini kadhia ya mwanadamu ni tofauti kubwa na viumbe wote walioumbwa na Allah tabaraka wa taala. Imani ina athari gani? Ina matokeo gani katika maisha ya mwanadamu? Wanavyoni wetu wanatueleza kwamba imani si jambo la kuachwa kando katika maisha ya mwanadamu, si jambo ambalo linatakiwa watu waghafilike nalo au tukalipuuza tukaliona ni jambo dogo mno, tukalisahau tukalitupa huko. Ni jambo kubwa sana. Wanavyoni ahlul ilmi wanatueleza walmujtama'u bighairi dini wala imani, jamii ambayo haina dini, jamii ambayo haina imani, wanasema mujtama'un ghaba, hiyo ni jamii pori, maisha yao kama vile unavyoona wanyama. Na dunia yetu hii ya maendeleo hivi sasa tunajifunza mengi, tunayaona kupitia simu, kupitia ma TV, vipindi mbalimbali vya wanyama, tunaona maisha yao. Mkubwa mpishe, mwenye nguvu ndio mwenye haki, ndio mtawala, ndio maisha ya pori, ndio kanuni za porini. Mnyonge hana haki.
Kwa hivyo nasema mujtama ambao hauna imani, haukubeba imani, ni mujtama ghaba. Hiyo ni jamii pori, kwa sababu watu wake watajishughulisha tu na matumbo yao na tupu zao, hawana kingine wanachoshughulika nacho. Akishashibisha tumbo lake, akishashibisha utupu wake, ndicho atakachohangaikia mchana kutwa anapoamka. Mwanadamu, ndugu yangu katika imani, akiwa anaendeshwa hana dini wala imani, wanasema huyo ni mnyama sharihun, mroho, huyo ni simba muuaji, mwangamizaji. Hana dini. Sasa ana malengo gani ya kuwepo hapa duniani? Uislamu umeeleza malengo ya mtu kuwa hapa duniani. Sasa huyu kazaliwa, kajikuta, kapewa akili, kapewa utashi. Akili hii na utashi huu anavitumia vipi vitu hivi? Bila shaka huyu ni simba mwangamizaji. Mwanadamu asiyekuwa na dini kalie mbali. Na haya tunayafahamu, sio maelezo matupu tu. Tukiangalia hali za Waarabu kabla ya Uislamu, Allah tabaraka wa taala ameashiria kwamba jamii kabla mtume hajapewa utume sallallahu alayhi wasallam, jamii hii ilikuwa inaishi vipi? Allah katika Suratul Ankabut anasema kuwaambia Makuraishi, kuwakumbusha Makuraishi, awalam yarau, hawa Makuraishi wanaopinga, wanaomkataa huyu mtume mimi niliyomleta, hivi hawaoni anna ja'alna haraman amina, kwamba huu mji wa Maka sisi tumeufanya kuwa ni una amani tele, watu wake wanaheshimiwa, wanakopita hawaguswi kwa ubaya, kwa heshima ya ule mji. Lakini wasiokuwa waliokuwa nje ya hapo, wazaliwa wa nje ya Maka, wakazi wa nje ya Maka, Allah tabaraka wa taala anasema wayatakhatafu nnasu min haulihim, nje hapo watu wanauana, wanakamatwa kwenda kuuzwa utumwa, wanaporwa mali zao. Allah anasema afabil batil yu'minuna wa bi ni'mati llahi hum yakfurun, wao wanaamini batil ya kumwamini Allah wanaamini batil ya ibada za kishirikina. Wa bi ni'mati llahi hum yakfurun, na neema za Allah tabaraka wa taala wanazikana, hawazitaki. Sasa ukiangalia hii aya unapata picha ya maisha yalivyokuwa kabla Mtume sallallahu alayhi wasallam hajapewa jukumu hili la kuwatoa watu katika ule unyama na kuwaleta katika utu.
na ubinadamu, uadilifu na haki. Khabbab ibn al-Arati radiyallahu anhu anasema, sisi tulimlalamikia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na yeye akiwa Mtume amejilaza katika kimvuli cha Al-Kaaba, kwa kumwambia, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kwa nini hutuombei nusra kwa Mwenyezi Mungu? Sababu kilikuwa ni kile kipindi cha mwanzo cha dawa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Upinzani ulikuwa mkubwa, na wasioitaka dawa ile walichukua kila hatua za kuwatesa, za kuwapiga na hatua nyinginezo za kuwarudisha hawa warudi katika ibada za kishirikina. Kwa hivyo hali ilikuwa tete, hali ilikuwa ngumu. Khababu anasema tukamkuta Mtume amelala katika kimvuli cha Al-Kaaba, tukamwambia, ya Rasulullah, ala tastansiru lana, ala tad'u lana, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kwa nini usituombee nusura? Kwa nini usituombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatutoa katika hali hii ya manyanyaso, ya mateso? Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa amejilaza. Masahaba walipokuja na kauli hii, ikaonekana kama vile waliovunjika moyo na waliokata tamaa. Mtume akakaa kitako, akawaambia, qad kana min qablikum, waliokuwa waliopita kabla yenu nyinyi ambao mpo kama nyinyi. Yu'khadh arrajul, mtu anachukuliwa, linachimbwa shimo, akafukiwa nusu kiuno, kisha unaletwa msumeno ukawekwa juu ya katikati ya utosi, akapasuliwa pande mbili. Kifo cha mateso yaliyokuwa makubwa kabisa, sababu kafukiwa akiwa hai na mwenzake anaona anawafanywa mwenzake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hilo halikuwafanya wao warudi nyuma katika dini yao. Mtu anapasuliwa pande mbili, inachukuliwa uma wa chuma uliowekwa kwenye moto, unapitishwa kwenye mwili wake namna hii, anachanwa kama vile zinavyochanwa nywele. Lakini bado jambo hilo halimfanya akarudi nyuma katika dini yake. Haya anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini siko tunakotaka kuzungumza. Lakini hapa haya maneno yanayofuata ambayo yana mnasaba na hichi na maudhui yetu tunayoizungumza, anasema wallahi, ninaapa na Mwenyezi Mungu, la yutimanna Allahu hadha al-amra, kwamba jambo hili, dini hii Allah tabaraka wa taala ataikamilisha, hata kama inapitia katika mazingira magumu, lakini ataikamilisha hata yasira rakib, mpaka atatembea msafiri, min Sanaa, kutoka mji wa Sanaa Yemen, ila Hadhara Mauti, mpaka ataenda Hadhara Mauti akiwa peke yake. La yakhafu illa Allah wadhib, hakuna anayemwogopa njiani isipokuwa Allah na mbwa mwitu kama ana mifugo. Kwa maana uadilifu, haki, huruma vitatawala katika maisha ya mwanadamu. Hili litatimia, na haya ndiyo matokeo ya athari ya imani. Na kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoa ile jamii ya ghaba, maisha pori yale kwa wanadamu akayaondoa, kwamba mnyonge hana haki, mwenye nguvu ndiyo mpishe. Unaona wanyama porini wanavyogombea mizoga, huyu kaua kaweka mnyama wake pale anakula, mwenye nguvu anakuja anamtimua, anakaa anakula yeye. Kwa hivyo tunaambiwa na ahlul ilmi kwamba jamii isiyokuwa na dini wala imani, hiyo ni jamii pori. Na ndugu yangu katika imani, tabia, mwanadamu ni kiumbe mwenye tabia tofauti tofauti. Miongoni mwa tabia hizo alizoumbiwa nazo Mwenyezi Mungu, tamaa si kitu kibaya. Tamaa si kitu kibaya, sababu bila tamaa hatuwezi kupata maendeleo. Haya yaliyofanyika haya markazi yetu ni tamaa ya viongozi wetu kwamba tuijenge dini yetu, ni tamaa ile ghera na tamaa ya kuijenga dini ndio tuna hii markazi, kwa sababu tamaa ni kichocheo cha maendeleo. Haya yote mwanadamu aliyoyafanya na anayoyafanya na ataendelea kuyafanya, tamaa. Nipunguze muda wa kazi. Unaona kama vitu tumeweka vikuza sauti hivi, walio mbali wanatusikia kule. Vinginevyo ibidi sote tukusanyane humu na mzungumzaji atumie sauti kubwa mpaka imkauke. Lakini wanasema tabia za mwanadamu min akhtari almazaliq, ni katika vitu hatari, ni katika utelezi hatari. Tabia za mwanadamu ni katika telezi zilizokuwa hatari zaidi, ambayo miguu katika telezi hizo haiwezi ikasimama. Tamaa inamtoa mtu akili, akafanya ya kinyama. Sasa tamaa hii isipodhibitiwa na dini, isipodhibitiwa na imani, ndio yale maisha pori ya wanyama. Na Allah hilo amelieleza tena si kwa aya moja, pale aliposema zuyina linnasi hubu shahawat minan nisa'i wal banin wal qanatir al muqantarat min adh-dhahabi wal fidda wal khayl al musawwamat wal an'ami wal harth dhalika mata'u al hayati ad-dunya. Zuyina linnasi, wewe utatafsiri kwamba watu wamepambiwa. Watu wameumbwa hivyo. Zuyina kwa maana wameumbwa hivyo kuwa na mapenzi. Akawatanguliza wanawake, mapenzi ya tamaa, penda mtu awe na mke zaidi ya mmoja, awe na watoto, awe na mali isiyohesabika ya dhahabu na fedha, awe na mifugo isiyo na idadi, awe na wanyama. Leo hii dunia hii tunaona, tunashuhudia watu wenye pesa zao, ana gari za kutembelea pale nyumbani 5 mpaka 10, ni za kutembelea, sio za kazi, sio za kazi, sio semi kwamba itafuata mzigo kule ipeleke kule.
Hizo ni gari za matumizi yake yeye mwenyewe katika kufuatilia katika maisha yake. Ukienda uani kwa gari hizi zote vipi? Kuna wageni ndani anasema hizi gari za mwenye nyumba hizi. Hubu shahawati. Allah mwanadamu amemuumba hivyo. Kwa hivyo angalia fitina ya mali, angalia fitina ya dunia, na mwanadamu ndo ameumbwa hivyo. Falmalu fitnatun shadida, mali ni fitna kubwa kwa mwanadamu. Sasa huyu asiyokuwa na imani inakuwaje? Wallahi mimi nalizungumza sana hili kwa sababu silisahau. Kila ninapopata fursa wakati mwingine ya kuzungumza kama hivi, hili nalizungumza sana. Ninakokaa huko nimetoka na shilingi 1500. Nauli yangu ni 500, na kazi ninakwenda niifanye, baada ya hiyo kazi ndo nipate pesa. Lakini pesa nitaipata baadaye. Nimeamka asubuhi sina pesa, niliyokuwa nayo ndio hii, nimeenda hotelini na shilingi 1000 kwamba nipate walau kifungua nini kinywa. Kwenye ile hoteli kuna kuku sijui wa mchemsho, wanasema wenyewe wa kienyeji, kuku wa asili. Kuna supu ya mbuzi, kuna supu ya ng'ombe, kuna chai ya maziwa, kuna maziwa kama maziwa, kuna kila aina ya vitafunwa hapa. Pesa yangu mie ndogo, shilingi 1000. Nilichoagiza, bana, niletee chai na andazi mbili. Manga anaagiza supu ya kuku, supu ya mbuzi, supu ya nini. Majirani zangu wawili wamekaa pale, hali zao kama za kwangu mimi. Meza ya pili. Sikiliza haya wanaoyazungumza. Anamwambia mwenzake, na umeagiza chai na andazi mbili, tena chai yenyewe ya rangi. Anambia sasa haya maisha haya, au si wasindikizaji katika maisha? Yaani unaamka asubuhi unakunywa chai na andazi mbili. Sisi ni wasindikizaji tu wa kuwasindikiza wengine katika maisha haya. Hebu mwangalie mwanadamu huyu mwenye fikra na mawazo kama haya. Tupo Waislamu kwanza? Tupo. Huyu ameumbwa ni kiumbe mwenye nini? Tamaa. Ameumbwa hivyo na mwanadamu, na si kitu kibaya kupandikizwa, kwa sababu ndio kinacholeta maendeleo. Kinatakiwa kidhibitiwe tu na imani, ili maendeleo hayo ndio atakayopata yeye na jamii isiyo ya kuwaumiza wengine. Sasa huyu bila ya imani unaweza kumdhibiti vipi? Asiue, asinyang'anye, asiseme uongo, asiibe cha mtu, ili na yeye akatanua katika maisha haya. Wewe unaona watu wanatembea na magari makubwa, mabenzi, manini, na kusema Mungu mimi atani itakuwaje? Mbona kanitupa? Mbona kaniacha hivi? Wewe unajua hizo gari walizozipata? Wewe unajua hizo mali walizozichuma? Wasaua wengi mpaka wakafikia hapo. Sio wote, sina maana ya hivyo kwamba kila tajiri kaua, ndo akafikia hapo. Wengine utajiri wao ni wa halali, Allah amewafungulia. Lakini wengine bwana wanasafirisha mpaka madawa ya kulevya kwenye matumbo ya maiti ya marehemu. Nasema bwana, tumepata fursa hapa, madamu huyu tunamsafirisha kwenda sehemu fulani, weka humo mzigo wetu. Maiti inatumika kama begi ya kusafirishia madawa. Imeshatokea, ishakamatwa haya. Si dunia nyingine, nchi yetu hii hii. Tamaa ya mwanadamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameifananisha Na mbwa mwitu wawili wenye njaa wakalikuta kundi la mbuzi. Hivi atabaki mbuzi? Atabaki mbuzi? Mbwa mwitu wawili wana njaa, wameukuta mfugo usio na mwenyewe, umeachwa tu. Wamekuta kundi la mbuzi, mwenyewe hayupo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, basi hawa mbwa mwitu wawili si waharibifu kama ulivyo uharibifu wa mwanadamu, kama ile pupa ya mwanadamu ya utafutaji wa mali na vyeo, ni vitu vinavyoharibu sana dini yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi. Huu ni mfano mkubwa sana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyompigia huyu mwanadamu, kwamba kwa tamaa aliyokuwa nayo ni jambo ambalo linaweza likaharibu na kuibomoa hiyo dini yake, kuliko mbuzi, kuliko mbwa mwitu wanaoweza wakawamaliza mbuzi wote waliowakuta. Kwa hivyo hirs, ile pupa ya mja ya kutafuta mali, kwa kweli inampelekea mwenye pupa hii kuchukua kisicho chake, kudhulumu, kufanya hivi, kuua, kunyang'anya, kumwaga damu. Na anakuwa mwanadamu si mwenye kutosheka na kila alichohalalishiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mwanamke atamtaka yeye, na kila mali anayoiona basi na yeye atataka aimiliki. Akikaribishwa kwenye nyumba, nyumba hii mbona nzuri kupita nyumba yangu, na mimi nitajenga kama hii. Gari hii mbona mimi natembelea gari gani? Hii ndio ya muundo wa kisasa, na mimi nitanunua gari kama hii. Katika vyeo lazima nifike hapa. Kwa nini huyu kafika mimi nisifike pale? Kwa kweli mwanadamu, pupa ya mali na vyeo, hakuna kidhibiti kinachoweza kumdhibiti isipokuwa ni imani. Na hii sifa aliyoumbiwa nayo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya tamaa, wa innahu lihubbil khairi la shadid, si ndio anayosema Allah, wa innahu lihubbil khairi. Na alkhair wanaviona wafasirina wanasema alkhairu almal, kwamba mwanadamu kwa kule kupenda kwake mali kumekuwa ni kukubwa mno. Kalla bal tuhibbuna almala hubban jamma, hapana, nyinyi mnapenda sana mali. Ndivyo alivyoumbwa mwanadamu. Lakini imani, kwa hivyo mwanadamu, ndugu yangu katika imani, kwa yeye ni mwenye tabia za tamaa, wanasema si kitu kinachojitokeza, bali ni umbo aliloumbwa nalo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali hiya fitratullahi allati fatarahu Allahu alaiha. Wanavioni wanatueleza innal insana, hakika ya mwanadamu, yusaqu min batinihi, anaongozwa kupitia ndani kwa ndani, wala yusaqu min dhahirihi, wala haongozwi kwa nje mwanadamu.
Imani peke yake, imani peke yake ya kumwamini Allah tabaraka wa taala na kuamini kuna siku kwamba atasimamishwa huyu mwanadamu katika hadhara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akahesabiwa kwa yale yote aliyoyafanya katika maisha haya, ndiyo ambayo inampa mwanadamu huyu uwezo wa kuweza kupambana na vichocheo mbalimbali vya dunia hii na fitina zake. Hakuna ambacho anachoweza kukitumia mwanadamu kupambana na fitina za dunia. Ukijihesabu kwamba mimi msindikizaji, huyu kala supu ya kuku, kuku wa kiasili, kala supu ya ng'ombe, wewe umeishia ndazi mbili, unatembea kwa miguu, na walivyo na jeuri walio na magari wengi wakakumwagia maji machafu barabarani. Shekhe wangu mmoja anasema mimi nililia. Shekhe anasema nimelia sababu msikiti aliopewa kuongoza ni wa watu wenye uwezo, lakini wasioangalia maimamu wao. Sasa anasema Ramadhani ilikuwa ni kwenye mwezi wa tatu, mwezi wa mvua kwa kwetu hapo. Sasa kaswalisha tarawehe saa 4 na anakoishi ni mbali, na kutoka pale mpaka afike kituoni pana mwendo kidogo wa kutembea mpaka afike kwenye vituo vya daladala ili apande daladala. Anasema kutoka saa 4 ile ya usiku mvua ikaanza kunyesha, nipo njiani, wale waliowaswalisha wanampita na magari na yeye anapigwa na mvua shekhe, na anawaona yule fulani yule fulani yule fulani. Alitokwa na chozi kwamba hali hii imekuwaje? Imamu wao wamembwaga kwa kiwango hichi, hawamthamini wala hawamjali wala hawaangalii maisha ya imamu wao. Sasa hata baskeli hii naweko, na wanajua anakokaa ni mbali. Si unajua maimamu wa Dar es Salaam wanakaa nje ya Dar es Salaam yenyewe, wale wakati kati ya Dar es Salaam yale wanakaa nje ya Dar es Salaam wenyewe. Maimamu wote wa Karia, misikiti mingi ya Kariakoo, maimamu wake hawaishi pale. Utakuta Mbagala, sijui huyu anaishi Ubungo, huyu sijui anaishi wapi. Na wengine kama ni imamu mkuu lakini humuoni mpaka Ijumaa. Ni imamu ndio imamu mkuu lakini humuoni mpaka, kwa sababu ya ule umbali anaoishi na sehemu ya majukumu yake au na kazi yake. Sasa imani ndio inaweza mtu ikampa nguvu ya kuweza kupambana na vichocheo na vishawishi na fitina za dunia. Inaweza ikafikia mtu yamliku dunia, akawa dunia anaimiliki, walakinaha la tamlikuhu, lakini dunia haimiliki yeye, yeye ndo anaimiliki dunia. Ndugu yangu katika imani, ni yule tu mwenye kumwamini Allah tabaraka wa taala na akaamini siku ya mwisho, ndiyo ambayo anaweza akazishinda tamaa zake, ndio ambaye anaweza akadhibiti tamaa na akazitupa mbali tamaa hizo. Kwa kweli katika kuipenda dunia, wanavyuoni wanatueleza kuipenda kule kupitiliza hii dunia, wanasema ndio msingi wa maasi yote, na watu kushindana katika hii dunia ndio msingi wa maafa yote unayoyaona.
Kwa ajili ya dunia watu wanamwaga damu. Unasikia ndugu zetu wa Sudani huko, wote ni la ilaha illa Allah, wote wale ni la ilaha illa Allah. Lakini hebu angalia wanavyomwaga damu. Imani imeshuka, tamaa zimefanya nini? Zimekuwa zipo juu, wanaona potelea mbali. Yaliyo haramu yote wanayahalalisha. Miezi mitukufu imepita ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha watu wasipigane, wao hawakujali kwamba lazima hichi kiti cha enzi mimi ndio nikae. Kwa hivyo hakuna kuheshimu siku tukufu, hakuna kuheshimu utu wa mwanadamu, hakuna kuheshimu uhai wa mwanadamu ili mtu afikie pale. Watu wanauza dini, watu wanauza nchi, heshima zinavunjwa kwa sababu ya dunia. Sasa imani, hebu sikiliza hii mifano miwili ya imani, namna mtu inavyomjenga. Na mifano hii si niliyoitengeneza mimi. Maanake kuna vipo visa vya kubuni, mtu anabuni, anatengeneza kisa cha kuleta faida katika jamii. Hili ni jambo halisi kwa sababu limehadithiwa na limeelezwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya watu wawili ambao ni waumini wote. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, ishtara rajulun min rajulin aqara, kwamba kuna mtu alinunua kwa mwenzake, alinunua ardhi, kamuuzia ardhi. Wakati ardhi hiyo anaiandaa kwa ajili ya kufanya hicho anachotaka kukifanyia katika ardhi hii, akakuta mtungi umejaa dhahabu. Kafukua mtungi umejaa dhahabu. Dunia ile ilikuwa haina benki, haina. Kwa hiyo mabenki ya wazee wote waliopita ni kuweka pesa yake kwenye mtungi, akaenda akafukia wapi? Kwenye ardhi. Ndio inaita kasiki. Sasa bwana anapoandaandaa ile ardhi anakuta kasiki limejaa dhahabu, mtungi ule umejaa dhahabu. Akaubeba ule mtungi mpaka kwa mwenyewe aliyomuuzia ardhi. Akamwambia, bwana, pesa yako hii, dhahabu yako hii, wakati naandaa ardhi ile ulioniuzia, na imani umesahau hili, pesa yako hii. Yule bwana anamwambia, bwana, mimi nimekuuzia ardhi na vyote vilivyo ardhini. Utakachokikuta hapo katika ardhi hiyo ni chako. Kwa hivyo beba mtungi wako wa dhahabu, nenda. Mimi nimeshakuuzia kila kitu. Wa mafiha. Yule anasema, hata wewe umeniuzia ardhi, hukuniuzia dhahabu. Kwa dunia yetu ya leo wengesifiwa ujinga na upumbavu. Sema ni watu wapumbavu kiasi gani hawa? Kwa sababu hiyo pesa aliyomuuzia ardhi haifikii ile iliyokuwa katika ile kasiki, ni nyingi, na kama angeigundua yeye basi ile ardhi manake asingefanya nini? Asingeiuza. Sababu alikuwa na shida ya pesa ndo akamuuzia ile ardhi. Mzozo na mvutano, bwana, pesa hizo kwako sababu amesosa kwangu, beba. Maneno haya ni ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni mfano ya waumini wangapi hao? Wawili. Ikawa kesi.
Sio kesi ya kudhulumiana, kesi ya kila mmoja kumbwagia mwenzake mali kwamba hiyo ya kwako sio ya kwangu, hiyo ya sio ya kwako, wewe umeniuzia ardhi, asema mimi nimekuuzia ardhi na vilivyomo. Wewe umeniuzia ardhi tu, hukuniuzia hii pesa. Kesi hiyo ilibidi watafute hakimu wakwenda kuwahukumu. Wamefika kwa hakimu, wanahadithia, kila mmoja anahadithia, na hakimu kila akimuuliza anavyosema mwenzako sawa, ndio hivyo hivyo, na ndio hivyo anavyosema, wala hajakosea wala hajapitisha neno. Hakimu anawauliza, kuna mwenye mtoto wa kiume katika nyinyi? Kuna mwenye mtoto wa kike katika nyinyi? Ndiyo. Haya basi, hiyo mali itumike kama mahari, sehemu ya hiyo pesa itumike kama nini? Kama mahari, ilipewe mahari, na hicho kitakachobaki kiwasaidie hawa wawili katika nini? Maisha yao. Hebu fikiria dunia yetu tungekuwa na watu kama hawa. Ndio sehemu kubwa ya ardhi imejaa hawa, dunia ingekuwa mahala gani? Si inaeleweka Waislamu? Tungekuwa na watu kama hawa ambao imani imekamua kabisa ile tamaa ya mwanadamu, imekausha kabisa katika nafsi zao, na kwamba kila mmoja ametosheka na kile anachoruzukiwa na Mwenyezi Mungu cha halali, kisichokuwa chake hayupo tayari, anachohisi kwamba hii si haki yangu, hayupo tayari kufanya nini? Kuichukua. Ndugu yangu, imani ni jambo kubwa sana ambayo inaondoa vile vichocheo vya tamaa ya mwanadamu. Kwa hivyo sio kitu cha kukiacha nje ukakisema hichi ni kitu binafsi. Unawezaje kumuongoza mwanadamu mwenye tamaa? We binadamu na we binadamu, utamshinda vipi? Na wakati mwingine huyo unaompa jukumu ndo ana akili zaidi kuliko wewe unaotoa nini? Ni mwelevu, ni mjanja zaidi kuliko wewe unaotoa hilo jukumu. Ndio dunia yetu hii, kuna kila aina ya teknolojia ya kumdhibiti mwanadamu. Unajua siku hizi ukienda maofisini kama haya majengo marefu marefu, unakuta kuta zake ni za vioo. Kwa nini umeweka kuta za vioo? Wewe unapita hapo unamuona yule ofisa yupo pale kaka. Kwa nini wasiweke kuta hizi za udongo? Kuna kuta za vioo kuzuia rushwa, kuzuia ngono, uzinzi, kwamba anaweza afisa yupo ndani humo, kaingia mwanamke wakamalizana humo humo. Sasa kupunguza haya na kuyaondoa haya, basi tuweke kuta za vioo, tuweke kamera za ulinzi, kila aina ya teknolojia imewekwa kwa ajili ya kumdhibiti nani? Mwanadamu. Lakini ofisi ya CAG duniani sio ya Tanzania. Kila wakiingia ofisi kukagua wanakuta nini? Kuna ubadhirifu uliokuwa mkubwa, kwamba hapa kuna trilioni ngapi zimepotea. Kule Kenya mwaka jana kama sikosei trilioni 3, trilioni 3. Wale maofisa wale CAG ya kule wanaingia wanakagua, wanakuta hizi pesa zimeingia, lakini zilivyotumika.
Unawezaje kumuongoza mwanadamu nje ya nini? Ya imani. Wewe huyo unayemchagua kumpa cheo, wewe umefika hapo kwa malengo yako, kwamba namteua huyu anisaidie, na yeye ana malengo yake, ataitumia nafasi hiyo kwa malengo yake. Sasa imani peke yake ndiyo kidhibiti kinachoweza kumdhibiti mwanadamu katika maisha haya ya dunia, yakamfanya akatenda haki, yakamfanya akawa mwadilifu, yakamfanya akawa na huruma, yakamfanya akawa na mapenzi kwa wengine, ndiyo yakaondoa zile tamaa zote, asiongeze sifuri na jengine asifanye. Mwanadamu anajiongoza wala haongozwi, na kinachomuongoza mwanadamu ni imani. Mke nyumbani wala usipate tabu, sijui kuchukua kutega kwa namba zake za simu, sijui nini, kumtega tega, kumwekea mikwara, maneno mengi. We mvalishe tu vazi la nini? La imani na uchamungu, alafu wewe nenda zako. Ndio wakati wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, wakati anakagua raia zake, alipita kwenye ukuta mmoja akasikia mama ndani analalamika. Manake lile joto la mwili limepanda kiasi kwamba hawezi kuvumilia tena. Watu wazima nadhani mnanielewa. Anasema mume yupo mbali na Allah ananiona. Hichi kitanda leo kingekuwa kinatikisika hichi, lau isingelikuwa ni hofu ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Kitanda hichi leo kingetikisika namna hii. Mama analalamika, yupo ndani, hofu ya Allah si jambo jingine. Imani yake kwa Allah kwamba anamuona mume hayupo, na wala hajamtega kwa simu, na wala hana ukali huo wa kufoka kumhofisha huyu mke wake ili asije akamkhini. Ndugu yangu, imani si jambo la kuliweka nje ya maisha ya mwanadamu, kwa sababu ndiyo kadhia ya yeye kuwepo kwake hapa duniani, ndiyo kadhia ya kuwepo yeye kwake hapa duniani, na ndiyo sosi ya kuumbwa huu ulimwengu. Lau isingekuwa sosi hiyo, basi huu ulimwengu usingeumbwa na Allah tabaraka wa taala. Si ndio Allah anasema ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, mimi sikuumba majini na watu isipokuwa waniabudu. Sikuwaumba majini na watu kwa malengo mengine, kwa madhumuni mengine. Nimewaumba ili waniabudu mimi. Watamwabudu vipi? Akawawekea miundombinu dunia hii na miundombinu yake yote, hewa, maji, mwanga, kiza, hivi vyote ni kama nyenzo za kumsaidia huyu mwanadamu katika utekelezaji wa lile jukumu lake la ibada aliyoumbiwa na nani? Na Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ndugu yangu katika imani, imani si jambo la kuliacha nje ya maisha ya mwanadamu. Huwezi kumtawala, humwezi kumuongoza, kwa sababu ni kiumbe aliyeumbwa na tamaa, mwenye akili, mjanja, ana mbinu za kuchuma, wala huna namna ya kumzuia. Unaweza kumdhibiti kupitia nini? Imani. Ukamkabidhi ofisi, haya bwana, majukumu yako haya hapa, mimi nakwenda zangu. Tupo Waislamu, tupo pamoja. Wallahi mimi nitaka nimalizie na slogan, kama vile ndio imekuwa kauli mbiu ya jitimai yetu hii.
MC, hebu naomba unipigie ile la ilaha illa Allah. Mimi siwezi kuiga ile sauti yako. Kuna kitu mimi nitaka niseme, nimalizie katika hili. Samahani lakini kwa usumbufu. Nimeutaniwia radhi.
Hiyo tu.
Eh? Hiyo hiyo tu.
La ilaha illa Allah. Allah la ilaha illa Allah. Allah la ilaha illa Allah. Allah mashekhe wote waseme,
La ilaha illa Allah.
Allah walimu wote semeni,
La ilaha illa Allah.
Allah sisi wote tuseme,
La ilaha illa Allah.
Allah waandishi habari semeni,
La ilaha illa Allah.
Allah waandishi TV semeni,
La ilaha illa Allah.
Allah la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Allah la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah. Waislamu, la ilaha illa Allah. Wallahi, hii ni maudhu, ni mada nyeti, ni mada tete. Mmoja katika wanadamu siku ya Kiyama ataenda na faili 7, na kila faili Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukiiweka hapa inafika mbinguni. Sasa ana faili 7 za madhambi, hakuna jema hata hili humu kwenye faili zake. Tupo pamoja? Ameitwa mbele ya mahakama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaulizwa, kuna unalokana katika haya yaliyoandikwa na malaika wangu kwamba wamekusingizia, umeongopa? Katika hizi faili 7 za madhambi uliyoyafanya, kuna walilokuongopea malaika wangu, kiraman katibin ya'lamuna ma tafa'alun. Mbele ya mahakama hiyo hakuna uongo, na wala mtu hawezi kujitetea kwa uongo na akasalimika akasema hapana ya Rabbi, yaliyoandikwa yote hakuna walichonisingizia. Allah anasema mja wangu huyu ana jema alilolifanya, na hapa kwangu hadhulumiwi mtu katika mahakama yangu hii. Hebu leteni hilo jema alilolifanya. Ikaletwa kama hizi kadi za sasa za benki hizi, imeandikwa la ilaha illa Allah. Katika maisha yake ndio jema alilolifanya. Haya, mwekeni kwenye mizani faili zake 7 hizi na hiyo la ilaha illa Allah. Hapa mimi kwangu hadhulumiwi mtu. Mja yule anashangaa, ya Rabbi, faili 7, kila faili inafika mbinguni, uziweke upande huu wa mzani, na hiyo kadi iliyoandikwa la ilaha illa Allah uiweke huku upande wa pili wa mzani. Ni kitu ghairu maaquli. Yaani una gunia moja uzipime na gunia 200. Upime uzito wa gunia moja kwa kutumia gunia ngapi? 200. Ya Rabbi, imekuwaje hapa?
Hii bitwaka, kadi hii ndogo iliyoandikwa la ilaha illallah na hizi faili 7, tuziweke kwenye mzani, tutafute uzito. Mwenyezi Mungu anasema bwana, hapa hadhulumiwi mtu, na hili ndio jema wewe ulilolitenda. Kwa hivyo sisi tutalipima tu, ili hata kama unakwenda motoni usiende kwa malalamiko. Na wanaokwenda motoni wote hawatakwenda kwa malalamiko, Allah tuhifadhi. Hawatakwenda maanake watu duniani hapa watu wanakwenda jela, lakini kweli wameenda jela si kwa makosa waliofanya nini, walioyafanya. Hawakuhusika kabisa, wamebambikiwa tu hizo kesi. Kwa hivyo huyu unyonge wake unakuwa ni mkubwa na mawazo yake yanakuwa ni mengi kwamba kadhulumiwa. Lakini huyu anaenda motoni, huyu hato zile hisia za dhulma kwake yeye hazipo, bali kitakachobaki ni kuilaumu nafsi yake kwamba kwa nini ametenda yale ambayo yamempelekea akapata adhabu hiyo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hisia za dhulma na kwamba kaonewa, hizo hazipo. Ikawekwa ile la ilaha illallah upande huu na ile faili zile zikawekwa huku. Wallahi ile la ilaha illallah ilienda chini kwa uzito. Kilichokuwa kizito si ndio kinaenda chini kuonesha ule uzito wake. Basi zile faili 7 zikaenda juu kuonesha uzito wa nini? Dunia na ulimwengu usingeumbwa. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu isipokuwa waniabudu mimi. Unaweza ukauliza swali, kwa nini? Kwamba anayestahili kuabudiwa ni Allah peke yake katika uhai huu na maisha haya dunia. Ya ayuha nnas u'budu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was-samaa bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum. Ya ayuha nnasu ubudu rabbakum, enyi watu muabudieni Mola wenu, alladhi khalaqakum walladhina min qablikum, ambaye amekuumbeni nyinyi na waliotangulia na watakao kuja, la'allakum tattaqun. Kwa sababu ya msingi ya kwanza, Allah ndiyo muumba. Kwa nini aabudiwe yeye? Allah ndiyo muumba. Lakini sio muumba tu, alladhi ja'ala lakumul arda firasha, amewafanyia hii ardhi kuwa ni tambarare, mnatembea na mnaenda kwenye shughuli zenu kwa urahisi na kwa wepesi. Unaonaje ardhi ingelikuwa nimekaa hivi, ni mlima, muda wote unapanda au unashuka, maisha ingelikuwaje? Ndio maana Allah akatukumbusha na neema hii hapa kwamba hiyo ardhi iliyokuwa tambarare yeye ndio aliyo muumbaji. Na kule Mwenyezi Mungu anasema wal arda wada'aha lil anam, na hii ardhi sisi tumeiweka kwa ajili ya mwanadamu na viumbe wengine. Alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was-samaa binaa, na mbingu akaifanya kuwa kama ni paa. Wa anzala minas samai maa, akateremsha Mwenyezi Mungu kutoka mawinguni maji. Fa akhraja bihi minath thamarat, akatoa aina mbalimbali ya mimea. Rizqan lakum, ikiwa ni riziki kwenu nyinyi. Fala taj'alu lillahi andada, msimfanyie Mwenyezi Mungu washirika. Wa antum ta'lamun, na nyinyi mnajua kwamba Allah ndio muumba wa ardhi, ndio muumba mwanadamu, ndio muumba wa ardhi, ndio aliyeturuzuku. Wallahi, ukimkuta mtu anagaragara kwenye kaburi ya mzee wake, kwenye kaburi ya sharifu, kwenye kaburi ya nani, anagaragara pale akiomba shida zake na matatizo yake atatuliwe. Amekwama na maisha haya, Amefeli katika maisha haya, haoni njia mbele, kuna kiza, yupo pale anaomba shida zake atatuliwe. Wallahi, muulize maswali mawili tu, alafu sikilize majibu yake. Muulize tu, huyu unaomwelekezea shida zako na matatizo yako ndio aliyekuumba? Jibu linakuwaje? Atasema ndio? Hawezi kusema ndio hata siku moja, sababu muumba wake wa hakika anamfahamu. Atakwambia hapana, sio. Je, huyu ndiye anayekuruzuku wewe? Mvua ambayo inaotesha mimea, mvua ambayo inaleta baraka katika maisha ya mwanadamu inaletwa na huyu. Ndio anayekupa watoto huyu, ndio aliyekuumbia mke huyu, ukawa unapata nafasi na sehemu ya kujipumzishia akili yako na mawazo yako. Jibu linakuwaje? Hapana, si ndio? Sasa ukimuuliza kwa nini sasa, jibu mimi sitoi hapa. Ukimuuliza swali la tatu, kwa nini sasa kama huyu hajakuumba, kama hakuruzuku, kwa nini wewe unamwabudia? Kwa hivyo hii la ilaha illa Allah, la ilaha Allah ina maana kubwa sana. Vita vyote vya manabii, Nabiullah Ibrahim alitua kwenye moto, lilitengenezwa jengo kama hili, likajazwa kuni, akachukuliwa Ibrahimu akaenda akatoswa. Ni kwa la ilaha, si kwa ajili ya jambo jingine. Ugomvi wenyewe ulikuwa ni mkubwa, mapambano yalikuwa ni makubwa ya kugombea kwamba Allah ndio aabudiwe peke yake, asishirikishwe na kitu kingine chochote kile. Ibrahimu akatiwa kwenye moto, akafukuzwa na kwao, kwa wazazi wake. Vita vilikuwa vikubwa baina ya manabii na watu wao. Kisa cha mtume wetu Muhammad ni maarufu, mpaka akahamishwa, akakimbia mji. Nabii Yunus kamezwa na chewa kwa la ilaha. Msione jambo dogo hii slogan hii, hii kauli mbiu ni kubwa. Ingelikuwa ni mada tu tangu tumeanza Jumaa ngapi ile Ijumaa, ingekuwa mada ni hiyo tu katika kuichambua na katika kueleza undani wa la ilaha. Nilikutana na kitabu kimoja mimi, anasema shekhe, anasema mushriki al-arab, washirikina wa Kiarabu walikuwa wanalifahamu tamko hili la la ilaha illa Allah kulikoni wengi wa Waislamu wa leo. Mushriki al-arab walikuwa wanalifahamu hili neno, na ndio maana walikuwa wanajenga hoja kwamba wewe umekuja na ujumbe wa kututaka sisi tumwabudu Mungu peke yake, tuache ya wazee wetu, hilo haliwezekani. Panga zikatolewa, baba huku mtoto huku, zikapigwa kwa la ilaha. Hakuna walichogombea. Walichogombea kwamba Mungu ndo anayestahili kuabudiwa, wala wanasema na masanamu ndo anayestahili kuabudiwa, mizimu ndo anayestahili kuabudiwa, usituletee hicho unachotuletea. Vita na mapambano yakawa ni makubwa. Baba yupo upande huu, mtoto yupo upande huu, mke yupo upande huu, mume yupo upande huu. Mahusiano yakavunjika baina ya watu wa karibu. Vita vyenyewe vimesababishwa na nini? La ilaha illa Allah. Wallahi ndio miftahul janna. Wanavyuoni wanatueleza la ilaha illa Allah miftahul janna, ndio ufunguo wa peponi. Katu mtu hatoingia peponi asiyesema la ilaha illa Allah kwa moyo wake, likatoka moyoni na akaliamini na akaliitakidi. Ndicho kinachotenganisha baina ya Muislamu na asiyokuwa Muislamu. Kitenganishi ni la ilaha illa Allah. Kwa hivyo MC wetu hapa, mzee wetu hapa, Anapotuimbisha manake anatulisha hili neno ni zito, hili zito sana. Ndio kuwepo ulimwengu na dunia na kuwepo wewe na mimi. Laiti singekuwepo neno hili, kusingelikuwa na ulimwengu na wewe na mimi tusingekuwepo. Ni neno zito. Mtume limemuhamisha Maka, kahamia Madina, kagombana na jamaa zake, watu wake wa karibu, mpaka wakafikia kupigana kwa la ilaha illallah. Nabii Ibrahimu katiwa kwenye moto mpaka akahamishwa na mji kwa la ilaha illallah. Jamii mbalimbali ziliangamizwa, watu wa Nuhu, watu wa Hudi, watu wa Thamudi waliangamizwa kwa kugoma na kukataa kumwabudia Mwenyezi Mungu peke yake. Hawakuwa tayari. Ndiyo sosi ya dini yetu na ndio injini ya dini yetu na ndiyo msingi mkuu wa dini yetu. Ukiulizwa msingi mkuu wa dini yetu ni upi? Zile arkanul Islam kam? Khamsa. Ya kwanza, si ndio msingi wa dini huo? Huo ndio msingi wenyewe wa dini, ndio foundation. Sasa foundation ikiwa haipo sawa, hilo jengo linakuwaje? Na ndivyo tulivyoporomoka sisi leo, kwa sababu ile foundation ya la ilaha illallah haijakaa nini? Ndio maana wanasema, maanake fundi, niliwahi kumuuliza fundi siku moja, kwa nini kwenye foundation hii utumie simenti kwa kiwango hichi? Unatumia simenti nyingi zaidi, mchanga kidogo. Kwa nini kwenye ule msingi? Anaambia bana, msingi si ndio nyumba? Sasa huu msingi kama hujaujenga kiimara ukawa madhubuti, hivyo vinavyokuja juu vitabebwaje? Na huu msingi ndio unabeba kila kinachopandishwa juu ya huu msingi. Na la ilaha illallah ndio msingi wa Uislamu, ndio foundation yenyewe. Ikiwa haijafahamika hiyo, usije msikitini iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Ndio la ilaha illallah jamani, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kwamba wewe tu tunakuabudu, wewe tu tunakutaka msaada. Lakini ukitokana hapo, kumbe una mambo yako. Ukitatizika tu, ukikwama tu, wala huji msikitini ukasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Unapita sehemu fulani, bana mimi nimekuja bana. Wewe hujaenda mwaka gani, mara ya mwisho mwaka gani umeenda kule kwenye makaburi ya wazee? Makungu hayo yamekuinamia wewe, nenda ukawaombe wazee kule, nenda. Sisi tupo pamoja. Lakini huko iyyaka na'budu anakuja msikitini na sikida kubwa kabisa. Ndio maana Sheikh akasema kwenye hicho kitabu nilichokisema, anasema Waislamu wa zama hizi walio wengi, sio wote, Waislamu wa zama hizi walio wengi hawatambui maana ya la ilaha illa Allah kulikoni mushriki al-arab. Mushriki al-arab walikuwa wanalifahamu hili, hata waliopita nyuma yake. Mmoja katika manabii aliambiwa hivi na Mwenyezi Mungu akayanote maneno haya katika kitabu chake. Aliambiwa ajitana lina'budu Allaha wahdahu wa nadhara ma kana ya'budu abauna fa'atina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin. We bana, umetujia na slogan, umetujia na ujumbe wa kututaka sisi tumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake na tuyaache mila na desturi za wazee wetu wanazozifanya, ibada za wazee wetu. Alijibiwa hivyo huyo nabii, ajitana lina'budu Allaha wahdahu wa nadharu ma kana ya'budu abauna. Mwisho akamwambia fa'atina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin. E bana, kama kuna adhabu unaosema hiyo ilete tu hiyo adhabu. Maana mwisho siku nakuhofisha, jamani, msipomfuata huyu nabii, msipotekeleza huyu aliyokuja nayo huyu nabii, mtaadhibiwa, mtaadhibiwa, mtaadhibiwa. Wao walisema bana, hiyo adhabu ilete, lakini sisi bana hiyo kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake hatutambui. Lakini waliokuwa wengi katika Waislamu leo ni wenye kuchanganya baina ya shirki na nini na tauhid, kwa sababu ya kutokufahamu ule msingi na foundation iliyobeba hii dini yetu ya Uislamu. Na sababu kubwa ni kutokukaa madarasani na kusoma. MC, mimi nimemaliza bwana. Nimemaliza, uniwe radhi tu. Waislamu, nashukuru sana Kwa viongozi kunipa fursa hii na nafasi hii, nanyi pia ninashukuru kunipa nafasi hii ya kukaa na kunisikiliza haya ninayoyasema. Kama kuna popote nilipoteleza basi ni sheitani na mimi, na kama nilipopatia basi ni taufiki ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Sisi wanadamu ni wenye kasoro na wenye mapungufu. Kuna sehemu naweza nikateleza nikatamka ambalo halitofaa, halikufaa. Naombeni mniwie radhi sana katika hilo, kwa sababu ukamilifu ni wa Allah tabaraka wa taala. Na MC kama mnavyomsikia nilivyosema mzee wetu hapa aliniambia dakika 30 tu na aliniuliza unatumia dakika ngapi mwanzo, nikamwambia mimi nataka nitumie dakika zote.
Nijibu hivyo.
Nilimjibu hivyo, nikamwambia utatumia dakika ngapi? Sasa mimi natumia dakika zote. Yaani hizo utakazonipa hizo zote mimi nitazitumia. Na nikazidisha. Uniwie radhi sana. Inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waislamu, nadhani tumestafidi kwa haya aliyotuambia mwalimu wetu. Tuondoke nayo na tuwafanyie kazi. Huu ni muda wa mapumziko na kusubiri kama wenyeji watatupa chai. Na